So leo nitaenda kuzungumzia kidogo kuhusiana na saikolojia ya binadamu, na nitaenda kuzungumzia vitu ambavyo vinaitwa defence mechanism, na hivi vitu ni muhimu sana kwenye mahusiano yetu ya kila siku. Either iwe mahusiano ya kimapenzi, mahusiano kati ya wewe na ndugu zako, pia mahusiano kati ya wewe na rafiki zako. So hizi defence mechanism ni kama ulinzi ambao akili yetu inautengeneza ili kusudi tusiweze kusikia maumivu kutokana na vitu vibaya vilivyotutokea, au tusiweze kujisikia vibaya kutokana na mambo mbalimbali ambayo tunayapitia kila siku kwenye maisha. So kuelewa hizi defence mechanism kutakusaidia wewe kuona saa zingine kwa nini huyu mtu anafanya hivi au anafanya vile. Kwa hiyo itakusaidia kuona mahusiano mazuri kati ya wewe na mpenzi wako, wewe na rafiki yako, pia wewe na ndugu zako. Defence mechanism ya kwanza tunaenda kuizungumzia inaitwa acting out. So kutokana kama na jina lenyewe linavyosema acting out. So hivi ni vitendo ambavyo mtu huwa anavifanya ili kusudi asiweze kusikia maumivu kutokana na kitu kibaya kilichomtokea. Kwa mfano, ukikuta mtu labda mko kwenye mahusiano, mtu na mpenzi wake, na mahusiano yakavunjika, utakuta kutokana na maumivu ya kuvunjika kwa mapenzi, mtu anaanza kwenda kulewa, mwingine anaweza akawa anaanza kufanya umalaya ili kusudi tu asiweze kupitia maumivu ambayo yanatokana na kuvunjika kwa mahusiano yao. So hiyo ni mojawapo ya defence mechanism ambayo inaitwa acting out. So defence mechanism nyingine inaitwa projection. Projection hii ni hali ambapo mawazo ya mtu mmoja ambayo mara nyingi sio mawazo mazuri, anahisi na mwenzake anawaza kitu kile kile, kwamba mawazo mabaya alionayo yeye anahisi mwenzake ana hayo mawazo mabaya, au matendo mabaya anayoyafanya yeye anahisi ana mwenzake anafanya matendo hayo hayo mabaya. Kwa mfano, napenda mfano kutumia wa mahusiano, unakuta baba mwanaume anamsaliti mwanamke wake. Sasa kutokana na mawazo yake alionayo hayo mabaya, anakuwa anamsingizia mke wake pia, au anahisi pia mke wake anamsaliti. Kwa hiyo ni kwamba ana project mawazo yake kwa mtu mwingine.